Alden Kilaja ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Spark Company ambaye amepewa idhini na TanTrade kuendesha maonyesho ya biashara. Haya maonyesho ya Afrika Mashariki, tunaposema Afrika Mashariki ina maana tunaijumuisha Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni kwa nini tunasema maonyesho ya mwaka huu yako tofauti na maonyesho ya miaka mingine? Tunataka jamii ijue hilo kwamba tumejipanga kwa kweli, na kwa leo tutaweza kuongea baadhi ya washiriki wetu, mtaweza kuwaona ambao wametoka kwenye hizo nchi wanachama, tukiwa na lengo la kutekeleza yale maazimio ambayo viongozi wakuu wa nchi zetu wameingia. Kwa hiyo ule ukaribu wa kufanya biashara, kubadilishana teknolojia, kubadilishana ujuzi upo unapatikana kwenye viwanja vya CCM hapa mkoani Kagera. Kwa hiyo nitumie wasaa huu kuwakaribisha watu wote walioko ndani na nje ya nchi yetu wafike kwenye viwanja vyetu vya CCM hapa Kagera, waweze kukutana na wafanyabiashara wa ndani pamoja na wa nje ya Tanzania. Sisi hatuamini kwamba Kagera ina shida ya kiuchumi. Hiyo mimi nafikiri tunapaswa kuliondoa kwenye mtazamo, kwa sababu sisi kama Spark, kwa sababu pia ndani ya kampuni tunao wataalamu wa masoko, tunao wataalamu wa uchumi, tena wakiwa wakurugenzi. Tuna baadhi ya tafiti tunafanya, lakini kuna baadhi ya tafiti tunazisoma. Tatizo ambalo tumeliona kwa Kagera, tunazalisha ndio, lakini mazao yetu mengi ambayo tunakwenda kuyauza, kwa mfano tunaposema labda kahawa, kuna magendo mengi. Kwa hiyo unapokuwa hayaingii kwenye ule mfumo rasmi, mwisho wa siku ile per capita income inaonekana ya Kagera ni ndogo. Tukumbuke huu ni mkoa mkubwa una wakazi wengi. Tunauza samaki, tunauza mazao ya ziwani, lakini mazao mengi yanauzwa katika mifumo isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo mwisho wa siku kipato kinaonekana kwamba kipato cha mkoa kiko chini, lakini kiuhalisia, waandishi wa habari nyewe mnazunguka kila maeneo, ule umaskini unaosemwa sisi hatuamini kama ndio halisi. Tatizo ni zile takwimu. Sisi tuwaombe pia, kwa sababu sisi tunafanya hii business promotion, tupitie press hii kuiomba serikali kurasimisha zile shughuli za watu, ili kile kipato na zile shughuli wanazozifanya wana Kagera, kama ni kuuza samaki, ziingie kwenye mfumo rasmi ili zihesabike kwenye pato la Kagera.
Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, lakini ndani ya taasisi ya Nitetee Foundation tunafanya biashara iko chini ya Nifo Product, lakini pia tunashirikiana na mataasisi mengine yanayotoka nje. Tuko na kampuni ya Fohow ambao tunafanya nao kazi, na kazi hii ndio imesababisha hata tumeweza kushiriki kwenye maonyesho ya East Africa hapa Bukoba, baada ya kupata dawa kutoka kwao ambazo ziko kisheria na zimekamilika kwa utaratibu wote wa kiafya. Na kati ya dawa hizi ambazo tunafanya zimepokelewa vizuri sana na Watanzania ni dawa ambazo zinasaidia binadamu kuondoa maradhi sugu haswa kwa wanawake. Wanawake tumekuwa tukisumbuka na magonjwa makubwa kama UTI sugu, fibroids, PID na magonjwa mengine ya kike. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hiki kimesaidia nje na ndani ya Tanzania, nikaona pia niweze kukishirikisha kwenye maonyesho haya ambayo yanafanyika hapa Bukoba ya East Africa. Lakini pamoja na hayo, ninafurahi kukutana na wenzetu tuliowatembelea kutoka kule Kongo pamoja na Burundi ambao wameshiriki maonyesho haya. Na hii inastajabisha kuona Watanzania tunakosa kushiriki kwenye fursa kubwa kama hizi. Tunaona watu kutoka nje wanakuja kushiriki, lakini walioko ndani ya Tanzania wanaona hiki ni kitu cha kawaida, wanaacha kinawapita. Kwa hiyo kupitia nafasi hii ninawaasa Watanzania tuamke, tuwe tunashiriki kwenye maonyesho kama haya. Kwanza kuchukua banda ni hela ndogo sana, kwa hiyo inakufanya unajulikana zaidi. Mimi nimejulikana kupitia bidhaa zangu nilipoenda Kongo, na leo wametufuata sisi, ni kwa sababu tulienda. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa kushiriki pamoja nasi kwenye maonyesho haya.